Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Stori kubwa jioni ya leo kwenye mtandao wa Instagram ni msanii wa Bongo Flava Marioo kufuta kila kitu kwenye ukurasa wake na kuacha akaunti ikiwa empty, na watu wanajiuliza sana nini ambacho kinaendelea. Marioo alitujuza wiki kadhaa zilizopita kwamba hatajiondoa Instagram, hatatumia ukurasa wake wa Instagram kwa muda, na imechukua kama mwezi mzima hivi, mwezi wote huu mtukufu wa Ramadhan, Marioo alikuwa hayuko kabisa active kwenye mitandao ya kijamii haswa Instagram. Lakini leo pia kilichoshangaza walio wengi ni kwamba amefuta picha zote na video ambazo alikuwa ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, kuanzia video zake yeye, picha zake na hadi picha alizo na mpenzi wake Paula amefuta. Haifahamiki nini ambacho kimesababisha Marioo kuchukua uamuzi huo, kina nini ambacho kinakuja. Kuna project mpya ambayo Marioo anakuja nayo ambaye ameona kwamba itakuwa ni ukurasa mpya wa maisha yake, so ameamua aanze upya au inakuwaje? Watu hatujafahamu bado, lakini hicho ndicho kinachoendelea, na hivyo ndivyo watu wengi walivyostuka kuona Marioo amefuta kila kitu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kabla Marioo hajachukua break kutumia Instagram, kuna issue ya kesi ya kudaiwa milioni 500 ambayo ilikuwa imemwandama na alitrend sana Instagram, lakini vile vile kumbuka kwamba kulikuwepo na mambo mengi mengi ambayo yanaongelewa kati yake na Chino, watu wakidai kwamba bado hawajawa vizuri, licha watu wengine kudai kwamba tayari wameyatengeneza, lakini kuna baadhi ya stories za kwamba bado Marioo na Chino walikuwa hawajawa vizuri kama wanavyokuaga zamani. Sasa nini ambacho kinaendelea kwa Toto Bad? Kuna nini ambacho anakuja nacho? Ni new project ambayo ameamua kuanza kuifanyia promotion namna hii au inakuwaje? Mimi sijui, lakini ndo kwamba leo ndo ilikuwa siku ya mwisho ya mfungo wa Ramadhan, na sasa hivi wasanii wapo huru kufanya kazi zao. Tutegemee kuona vitu vingi sana kutoka kwa wasanii wa Bongo Flava ikiwemo Marioo. Mimi nikuombe tafadhali endelea kuwa pamoja nasi, hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, ili on time kupokea taarifa mbalimbali juu ya mambo yote ambayo yatakuwa yakizidi kuchukua nafasi kubwa mitandaoni.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.